Nahitaji kuleta jiko.
Ila mwanangu, hii kuhusu hii mada, unajua kutunza jiko ni kazi ujue.
Ah, ni kazi nyepesi tu.
Ah, uliza walioingia Ikulu mwanangu.
Sema maisha magumu sasa na lazima nipate jiko.
Unajua sasa hivi tunatamani kuingia Ikulu lakini hatujui majukumu ya kule. Unaweza kutunza jiko.
Jiko jepesi kabisa, ni uhakika ise.
Mwanangu, hebu mpe maonyo huyu kidogo na pengine
Kijana, kwa jiko si kazi unafikiri ndogo.
Eh.
Ni kazi kubwa. Itabidi uwe na kipato angalau.
Sasa ndo kama hivi nachakalika na kazi, napata hela natunza jiko.
maisha yenyewe haya mwanangu magumu kaka.
Wewe ni rahisi sana.
Utakonda kaka.
Kujipanga tu wanangu.
Kweli.
Ha?
Poa basi, sisi tunakutakia la heri, lakini siku ya Jumapili tutakuja kukutembelea hapa na jamaangu ili kukujulia hali na kukupa hongera kwa kupata jiko mwanangu.
Eh. Yaani mimi nitashukuru sana, yaani kuweni huru mje muone jiko bwana.
Au sio?
Hamna noma ise.
Poa poa.
Sasa tuendelee na kazi ama nini?
Fresh fresh.
Eh.
Tuchapulike basi.
Ah, poa poa.
Leta tofali. Mchanga hapa nini? Kama kawaida tofali hapa wewe boya vipi wewe hata jiko wewe mwanangu. Inabidi uwe faster faster.
Yaani hapo uhakika ise.
Umeona?
Eh.
Wewe faster. Faster faster eh? Kijana changamka, maji nini hapa? Eh eh. Ah, hapo kweli una uhalali wa kuchukua jiko mwanangu.
Ah, karibu.
Wewe fundi gani?
Ah, asante sana wanangu, umekuja tena?
Kama kawaida.
Ah, karibu sana ise.
Au sio?
Ah, karibuni sana. Hapa ni kwangu ise.
Tunafurahi sana.
Aise, tumefurahi sana kuonana nawe
Nashukuru sana.
Mwanangu.
kijana kabisa.
Niambie kiongozi.
Kumbe ndo hapa.
Ah, aise, safi.
Eh.
Ndo hapa geto.
Hapa ndo ghetto.
Ah, lakini tulia.
Karibu kiti ese.
Kiti eh?
Eh.
Fresh fresh.
Eh.
Sasa huyu jamaa mwingine kiti kiko wapi?
Sasa unajua maisha yenyewe ndo haya.
Eh.
Kijana vipi? Mgeni kaja.
Ah, jiko. Ha, jiko lipo.
Mimi naona te kabisa. Vipi?
Ha, wewe ni uhakika hapa.
Umemficha uvunguni?
Ah, yupo ndani huko yupo.
Aise, shukrani tena nyingine nakupa kijana.
Jiko limetulia huko.
Uko vizuri.
Eh. Safi kabisa sasa.
Sasa kijana si awali ya yote hapa tumekuja na zawadi kukupa pongezi bwana.
Eh.
Sawa?
Ndio, ndio.
Eh, na tunashukuru sana kwa hatua uliofikia.
Eh.
Hebu mpe zawadi alafu ukishachukua zawadi tu unapeleka ndani, unaporudi unakuja na jibu.
Kijana,
Angalau tulione.
Sawa, yaani usiwe na shaka.
hatutaki maneno yetu tuliyoahidi ionekane tunachemka.
Eh. Eh.
Hamna.
Eh.
Najua kijana atakuwa amejipanga. Fundi bwana, yani shukrani sana.
Ndio. Ha, yaani uhakika wanangu.
Hongera sana. Sawa?
Eh, eh.
Mimi najua umejipanga au sio?
Shangilia kwanza kijana.
Ah, yaani hapo ndo maana nawapenda sasa.
Kumbe unafurahia zawadi.
Sasa
Hiyo hapo ni zawadi ndogo tu mwanangu.
mali ya nchi gani ise?
Eh?
Ya nchi gani?
Hiyo toka China tu hapo. Hong Kong.
Aise, asante sana.
Poa poa.
Sasa
Basi bila kupoteza muda na hamna.
Tulikuwa
ya Yesu, subirini kidogo maana msiwe
tunataka kuliona jiko.
Au sio?
mna haraka, tunatulia kidogo, tunakula kidogo nini?
Poa fasta. Najua tayari mambo yapo vizuri kwa sababu jiko lipo vizuri.
Kwa kweli.
Eh.
Yale mambo ya kudandia dandia yameisha sasa hizi, au sio?
Kwa hata kesho tunaweza kuja kuona nani?
Sasa naona hadi shavu shavu nini?
Sema si hatujaenda kuongea hapa.
Eh.
Tulikuwa tunaomba angalau tuone jiko.
Angalau
Unajua isitokane tunakuja kukupa zawadi ni yetu kuona ni jiko.
jiko tu.
Ah.
Si unajua tena hatua kubwa sana hiyo.
Jiko.
Eh.
Aise.
Labda ngoja nikawaleteni.
Poa poa. Labda tena.
Eh.
Ah.
Unatuangusha kiongozi.
Oya mwanangu we. Ya kama hajajipanga wewe.
Ukiangalia mazingira yenyewe.
Ah, mimi simwamini mwanangu.
Jiko hili hapa wanangu.
Ah! Wewe kijana vipi? Yaani ujio wetu wote mwanangu unatuletea vituko kama hivi.
Na zawadi zetu. Tumetoka huko ya mguu hata nauli hatujapata gari.
Kijana unazingua.
Aise.
Niliagiza jiko,
Achana na sisi.
Unazingua kijana unazingua.
sasa nimesha kalili jiko mwanamke, jiko mwanamke. Sijasema kuoa, nimesema jiko. Mambo ya wanawake zilipendwa.
Oh, hizo ni zama za kale zilipendwa.